Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku njema hii hapa mpenzi mtazamaji ya Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2018. Nikukaribishe moja kwa moja mpenzi mtazamaji katika nafasi hii hapa nzuri ambapo mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini Tanzania mpenzi mtazamaji kila siku alfajiri, asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri ya Mkatavi mpenzi mtazamaji. Na siku ya leo nimekuandalia magazeti mengi tu mpenzi mtazamaji, naomba uwe na mimi moja kwa moja napokunyambulia vichwa vya habari vya magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, naomba twende pamoja kabisa. Sasa mimi nianze moja kwa moja na magazeti leo. Nianze na magazeti ya michezo. Nikianza na gazeti hili hapo la Dimba mpenzi mtazamaji, wanakuambia kocha Yanga achambua dakika 270 za Makambo. Pia nakwambia hapa Rooney anunua ugomvi wa Pogba pamoja na Mourinho. Alafu anakuambia Madrid kama sio Mbappe basi Neymar. Pia nakwambia do we know him? Huyo ni nani? Ni Zinedine Zidane. Nakwambia tunamjua. Haya sasa chini kidogo hapo nakwambia Yanga yavamia Kigali kibabe. Pia anakuambia Makambo anakuambia apeleka hofu Rayon. Pia anakuambia Zahera amkabidhi Manji majina matano. Arsenal ya anza ligi Man City ya banwa. Hiyo ni 1-3 ni kati ya West Ham pamoja na Arsenal. Alafu nakwambia 1-1 ni kati ya Man City pamoja na Wolves. Pia nakwambia Okwi Dilunga fiti kuivaa Mbeya City. Anakwambia uchaguzi Simba wazidi kunoga. Usikose tamthilia ya Sultani na Jamai Raja, ukurasa wa 14 unaweza kukutana na hii hapo habari. Gazeti la Dimba ukiligeuza kwa nyuma nakwambia kocha Madrid auponda mpango wa mabosi wa La Liga. Pia nakwambia Arsenal yaanza ligi Arsenal yaanza ligi yaipiga West Ham 3-1. Man City ngoma ngumu. Wanakwambia baada ya vichapo viwili mfululizo washika mitutu wa London, Arsenal wamechomoza na ushindi wa kwanza kwenye Premier League msimu huu baada ya jana kuibanjua West Ham mabao ya 3-1. Haya, tuingie katika gazeti jingine sasa hivi hapa gazeti zuri kabisa la Tanzania Daima, sauti ya watu, wenyewe wanakuambia Tanzanite kupewa hati ya utambulisho wa kimataifa. Mwalimu mkuu Siling Rising Star azawadiwa gari. Pia anakuambia Twiga Stars mabingwa East Africa Community 2018. Pia anakuambia Ridhiwani Kikwete aibua taharuki. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia anakuambia Sumaye ataja maadui wa 4. Nakwambia mapenzi ni noma. Pia nakwambia aua mkewe ajinyonga. Kweli mapenzi ni noma. Haya, Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma nakwambia Madee awataka wa Tanzania kumwombea Ommy Dimpoz. Pia nakwambia fuko la mkwanja Yanga Sport Club la tuna baada ya kusambaza kopo kopo lile nini kwa ajili ya bukubuku zile, wanakwambia samfuko metuna, wanakwambia Uganda Ethiopia vitani, tiketi ya CAF U17 leo, Twiga Stars mabingwa East Africa Community. Tuende katika gazeti mpenzi mtazamaji hapa la Mwananchi, wanakuambia glasi moja tu ya pombe huweza kusababisha kifo. Sasa je, kama wale wanaokunywa bia 7, 8, 9, 10 per day, ila wanakuambia glasi moja tu ya pombe huweza kusababisha kifo. Askari waliowatesa Bobi Wine mwenzake wasakwa Uganda. Haya, Bemba afutwa Bemba huyu hapa afutwa kugombea urais nchini DRC Congo. Wanakuambia makontena ya Makonda yakosa wateja mnadani, wanunuzi washindwa kufikia bei iliyotajwa, mnada waahirishwa. Mkuu wa mkoa awataka walimu wamtumaini Mungu kama mlima Sayuni. Pia nakwambia Majaliwa abariki kifungo cha maisha kwa msafirishaji mirungi. Anakwambia wataalam wataja sababu za maujaji mfululizo. Pia anakwambia wanawake wakigundua jambo hili tumekwisha. Jambo gani hilo mpenzi mtazamaji? Hebu ingia katika ukurasa wa 5 uweze kugundua wewe mwenyewe ni jambo gani hilo.
Haya, anakwambia Mhanga, nilishinda ubunge wa Ukonga CCM kwa kuiba kura. Pia anakwambia BOT yapunguza riba tena, wakopaji wachekelea. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Mwananchi katika kurasa zake za nyuma anakuambia klabu za badili msimamo, mwenyeji kuchukua mapato. Sawa sawa. Haya, tuingie katika gazeti jingine hili hapa zuri kabisa la Nipashe, wanakuambia Ridhiwani, wanaonichonganisha na CCM watapata tabu sana. Makontena ya Makonda yapigwa mnada, mwenyewe atoa ya moyoni, atumia Zaburi. Ukurasa wa pili. Pia nakwambia wasimulia walivyopigwa na wafugaji kwa saa 3. Ukurasa wa 3 nakwambia askari aliyepigwa picha akinywa pombe ashtakiwa. Wanakwambia Simba Mbeya City si mchezo. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia Makambo aomba uraia, uraia akipige Stars. Haya, sasa Simba hapo wanakwambia Simba pamoja na Mbeya City si mchezo kuivaa kesho Taifa, huku kocha akiipa heshima kwa kueleza. Tuingie katika gazeti jingine ile hapa la Mtanzania. Gazeti zuri kabisa wanakwambia mwekezaji Tanzanite 1 akalia kala moto. Taarifa za dai alipewa leseni batili, mwenyewe asema ni halali. Yadaiwa vimemo vilitumika kushinikiza jina la Profesa Muhongo la tajwa. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari, mpenzi mtazamaji. Wanakuambia hapa Rwanda yaongoza kwa polisi bora Afrika. Haya, mpenzi mtazamaji, kuna orodha nyingi hapa kwa kuhusu mapolisi bora duniani. Nchi ya kwanza ni Finland, ya pili ni Uswisi, ya tatu ni Singapore, ya nne ni Norway, ya tano ni Falme za Kiarabu, ya sita ni New Zealand, namba 7 ni Iceland, namba 8 ni Hong Kong, namba 9 ni Qatar, namba 10 ni Canada. Tukija kwetu Afrika anakuambia wamekuja tu hapa, anakuambia Rwanda ni ya 13, anakuambia Misri ni ya 50, Ethiopia ya 92, Afrika Kusini ya 118, Nigeria ya 123. Wanakuambia kwa nini ni Rwanda? Rwanda ni kwa sababu nidhamu, utaalamu na teknolojia. Sawa, ndio maoni yao haya. Haya, Mtanzania kwa jumla anakuambia baba kanusha Hazard kwenda Madrid, ukurasa wa 23. Wanakuambia Zahera Makambo moto wa kuotea mbali. Gazeti jingine hili hapa la Tanzanite wanakuambia Abduli Mteka, nimeweka historia ya kufika daraja la JPM. Pia nakwambia NEC sasa yatangaza uchaguzi mdogo wa jimbo la Lilale. Haya, wanakuambia hapa uzinduzi kampeni ubunge Chadema wakata tamaa. Wanakuambia JPM atembelea bustani ya marehemu dada yake. Wanakuambia Dr. Ndolwa, mliopora ardhi ya jumuiya mjiandae kwenda mahakamani. Anakuambia pia hapa Kikwete amwakilisha Rais Dr. Magufuli uapisho wa rais wa Zimbabwe ambayo itafanyika siku ya leo, mpenzi mtazamaji. Ukurasa wa 4 unaweza ukaisoma vizuri hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Na ila hapa gazeti la Tanzanite ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, siku ya Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo Jumapili magazeti yanakuwa sio mengi sana mpenzi mtazamaji, ila tu kesho tukutane sehemu kama hii, muda kama huu hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV. Kikubwa tu usiache kutufuatilia sisi katika kurasa yetu, tukianza na Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Ingia Facebook pale, andika tu Mkatavi wa Katavi. Afu itakuja pale, tufollow pale kwenye kurasa yetu ya Facebook. Utakutana na links mbalimbali ambao unaweza ukakutana na magazeti mengi ambayo tunakuwa tunakudondoshia pale na habari moto moto tu nyingi ambazo huwa tunakushupia hapa katika channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Pia nenda katika ukurasa wako wa Instagram pale pia tunapatikana, andika Mkatavi TV, unaweza ukatukuta pale sisi na ukaweza kutufuatilia pia. Na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe.
Subscribe mpenzi mtazamaji, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Kwa kufanya hivyo libonyeza tu ile hapo neno fuatilia na kuna kengele hapo i-click, itakuwa tayari ushajiunga moja kwa moja na channel yako hii hapa, na utakuwa tayari umeshajiunga na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV. Lakini hapa habari ya Uganda wanakwambia askari waliowatesa Bobi Wine na wenzake wasakwa Uganda. Mpenzi mtazamaji, nikutakia siku njema na Jumapili njema.